That a proper dress code for men means a coat, collar, tie, long-sleeved shirt, long trousers, socks and shoes or service uniform. From where I'm seated, I can clearly see that you are very well dressed indeed. However, your smart dressing does not meet the rules and the speaker's communication. Because from where I sit, I can actually see your vest at the neck. You could talk to Honorable Kaluma or the Honorable Otiende. They will tell you how to wear what you're wearing on today, what you're putting on today, in a manner that meets our rules. So therefore, order that you exit and get properly dressed and come back.
Today, the speaker raised concern about my dress code, but he acknowledged that I dress smart and it was presidential look. But his issue was the neck was a bit lower than where it should be. I respect the ruling of the speaker. Speaker is a good man. His ruling is good because he was ruling based on the standing orders, which I agree with it because it made sense because he was ruling by the standing order. Zingine kuwekwa mambo ya necktie mingi, kuweka mambo ya wig, unakaa paka wig nyeupe, unakaa kama mzungu. Pata mtu jaji anakaa amewekwa wig nyeupe, anakaa mzungu, nywele ya mzungu. Hii nguo ya speaker na maspika na hizi zinashonwa kule UK. Na hizi zetu zingine za Kiafrika zinashonwa hapa Afrika, zinakataliwa, ziko parliamentary. Lakini unapata ile robe ya speaker inaenda kutengenezwa kule United Kingdom. Ya nini tusivae kwa kimila na desturi yetu? Mimi leo nimevaa nguo ambayo nimepromote fundi hapa Kenya, nimepromote fundi wetu hapa locally ili aweze kupata, amepata siku ya leo hiyo fundi amepata riziki ya mtoto yake, riziki ya familia yake, lakini naambiwa kidogo haiko parliamentary. Mbona na ile nguo zingine matai zimevaliwa bunge worth almost, ukifanya worth ya wabunge wote hapa ndani ya bunge ni kama karibu 200,000, 300 ama milioni 200 ama 300 ambayo wamevaa hapa. Na hiyo pesa, hiyo nguo zote zinatoka Turkey, zingine zinatoka Italy, ili tunaweza kukuza uchumi ya Italy na ya Turkey, na tunatoa nguo kule Turkey na wanatoa nguo kule Turkey na kule Italy, wanavaa designer suit hapa milioni kama 500 ukiweza piga average look ya wabunge kwa siku moja, kwa sitting moja kule bungeni. Lakini tukivaa ya Kiafrika, tunataka kuvaa kujaribu kukuza na kuendeleza uchumi ya Afrika na hapa Kenya, tunaambiwa it is not parliamentary. Now I'm dressed according to, in Pan-African spirit of Kenneth Kaunda of Zambia and the rest, and Mzee Nyerere, the great men of Africa, William Ruto, those who look smart and sharp in Kaunda suit. There's not much deal. Ni ile tu tumekuwa na taasubi na tuko na ile inaitwa ukoloni mamboleo. Tunataka tuambie hii bunge yetu iheshimu nguo za Kikenya, design za Kikenya, tujenge Kenya, tujenge uchumi yetu. Today, the speaker raised concern about my dress code, but he acknowledged that I dress smart and it was presidential look. But his issue was the neck was a bit lower than where it should be. I respect the ruling of the speaker. Speaker is a good man. His ruling is good because he was ruling based on the standing orders, which I agree with it because it made sense because he was ruling by the standing order. However, we have a problem in Africa that we must look and dress like a white man for you to be parliamentary or for you to look like you are dressed properly. Wondering why necktie has to be part and parcel of our dress code, and that's to be a mandatory in our standing order that you should put on a necktie. And necktie is foreign. Necktie is a British, it was brought by British and a British attire. And we have been forced down our throats to dress British and to adhere by the rules of the Commonwealth Parliament. But we have brave countries like Ghana. We defy the order and dressed in the African and Ghanaian attire, and they are looking very smart and they are looking very good. We have South Africa, they have changed their standing order and they are looking nice and they are dressing in a more casual manner. We have countries like India, which was still colonized by the same British, and they are under the same Commonwealth, but they go to their parliament with kikoi and they look nice in their Indian clothes. We must reawaken the spirit of Kwame Nkrumah, the spirit of Thomas Sankara, the spirit of Patrice Lumumba, the spirit of Robert Sobukwe, the spirit of Comrade Bob Mugabe, the spirit of Oliver Tambo, and those great giants of Africa who wanted Africa to be liberated from the land, from ownership of the land to the capital, to the even dressing code. We don't have to dress like a Mzungu for you to be parliamentary dressed. We have to look into our standing order in future and make sure that the matters of wig and neckties, which are more Commonwealth, more British, more, it's colonialist, it's imperialist upon us, and we have to be allowed sisi pia tukae kama Waafrika, tuvae kama Waafrika, tutembee kama Waafrika. Saa zingine kuwekwa mambo ya necktie mingi, kuweka mambo ya wig, unakaa paka wig nyeupe, unakaa kama mzungu. Pata mtu jaji anakaa amewekwa wig nyeupe, anakaa mzungu, nywele ya mzungu. Hii nguo ya speaker na maspika na hizi zinashonwa kule UK. Na hizi zetu zingine za Kiafrika zinashonwa hapa Afrika, zinakataliwa, ziko parliamentary. Lakini unapata ile robe ya speaker inaenda kutengenezwa kule United Kingdom. Ya nini tusivae kwa kimila na desturi yetu? Mimi leo nimevaa nguo ambayo nimepromote fundi hapa Kenya, nimepromote fundi wetu hapa locally ili aweze kupata, amepata siku ya leo hiyo fundi amepata riziki ya mtoto yake, riziki ya familia yake, lakini naambiwa kidogo haiko parliamentary. Mbona na ile nguo zingine matai zimevaliwa bunge worth almost, ukifanya worth ya wabunge wote hapa ndani ya bunge ni kama karibu 200,000, 300 ama milioni 200 ama 300 ambayo wamevaa hapa. Na hiyo pesa, hiyo nguo zote zinatoka Turkey, zingine zinatoka Italy, ili tunaweza kukuza uchumi ya Italy na ya Turkey, na tunatoa nguo kule Turkey na wanatoa nguo kule Turkey na kule Italy, wanavaa designer suit hapa milioni kama 500 ukiweza piga average look ya wabunge kwa siku moja, kwa sitting moja kule bungeni. Lakini tukivaa ya Kiafrika, tunataka kuvaa kujaribu kukuza na kuendeleza uchumi ya Afrika na hapa Kenya, tunaambiwa it is not parliamentary. Now I'm dressed according to, in Pan-African spirit of Kenneth Kaunda of Zambia and the rest, and Mzee Nyerere, the great men of Africa, William Ruto, those who look smart and sharp in Kaunda suit. You know, there's not much deal. Ni ile tu tumekuwa na taasubi na tuko na ile inaitwa ukoloni mamboleo. Tunataka tuambie hii bunge yetu iheshimu nguo za Kikenya, design za Kikenya, tujenge Kenya, tujenge uchumi yetu.